Right, let's now cross over and return back home, where women across the country have been urged to form groups to enable them access loans from Women Empowerment Fund. Speaking at Bureti Technical Training Institute when she held a consultative meeting to sensitize women, National Chair, Women Empowerment Fund, Dr. Jane Langat said that the government has given them 13.5 billion shillings. Langat says that they are currently working with mobile money service providers, though which the women will access the money. They urged the women to grab the opportunity to borrow at a low interest rate of about 6%.
Lengo letu la leo ni kuja kufanya sensitization, mambo ya awareness, kuwaelimisha kina mama kwa mambo ya financial literacy na mambo ya capacity building, kuwainua kina mama, kuwaelezea kuhusu mkopo wa Women Enterprise Fund na vile inaweza kuwapatia mabadiliko kimaisha, kuwapatia changamoto wapate kuweza kuomba kwa Women Enterprise Fund ndio ipate kuwasaidia kimaisha. Kama Women Enterprise Fund tunasema ya kwamba tukiinua mama tunaweza kuinua familia na nchi kwa jumla. Kwa hivyo ningehimiza kina mama penye ulivyo mpate kuomba mkopo wa Women Enterprise Fund kutoka kwa Women Enterprise Fund. Sio hapa peke yake, hii ni mkopo yenye ni ya Kenya kwa jumla. Kila moja unafaa kuomba uregister kwa groups. Kwa groups yenye tunawapatia hii mkopo ni groups ya kuanzia watu 10 mpaka 30. Ninauliza kina mama ama ninawahimiza waombe kupitia Women Enterprise Fund kwa sababu interest ya hii Women Enterprise Fund ni 6%. Hakuna banki yeyote ambaye inaweza kukupatia mkopo kwa hiyo interest ya 6%. Hata Hustler Fund ni kidogo, lakini hata hivyo ni 8%.
That report takes us to our first commercial break right here at Weekend.